Umeuliza juu ya pesa zinazokusanywa. Kama nilivyosema hapo awali, kutokana na swali la kwanza, kwamba marathon huwa inaandaliwa maalum kwa shughuli maalum, shughuli fulani. Kuna maalum marathon huwa zinaandaliwa kwa ajili ya kuchangisha fedha kwa ajili ya jambo fulani. Lakini marathon hii ya JKT Marathon 2023 imeandaliwa maalum kwa ajili ya kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Hivyo hata pesa ambazo tutazikusanya huku basi zitaelekezwa kwenye shughuli za maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa, kwa sababu utakuwa na shughuli mbalimbali. Hii tarehe 25 ya mwezi huu tutakuwa na marathon, lakini kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 9 mwezi wa 7 itakuwa ni wiki ya maadhimisho ya Jeshi la Kujenga Taifa, ambapo kutakuwa na shughuli mbalimbali zitafanyika ndani ya wiki hiyo. Kutakuwa na shughuli za maonyesho ambazo zitafanyika katika jengo letu lililopo Medeli la Suma JKT House. Kutakuwa na shughuli mbalimbali za michezo na burudani katika wiki hiyo. Kwa hiyo nafikiri fedha ambazo tutazikusanya hapo zimelenga huku. Basi kama kutakuwa na hitajio lingine la mifano uliyoitolea, basi tunaweza tukaandaa marathon nyingine wakati mwingine kwa ajili ya kuchangia jukumu jingine ambalo litakuwa limelengwa. Nafikiri kwa hilo swali lako nimekujibu. Swali la pili ulizungumzia kuhusu, ulitolea mfano kwamba pesa zinazokusanywa labda kupelekwa kwenye watu wenye ulemavu. Lakini kama nilivyosema awali kwamba lengo la marathoni hii ni kuelekea miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Swali la tatu umeuliza juu ya vipaji. Nafikiri kama unavyofahamu, Jeshi la Kujenga Taifa lina majukumu matatu yakiwepo malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi. Kwenye malezi ya vijana huwa tunapokea vijana wa aina mbili, vijana wa mujibu wa sheria na vijana wa kujitolea. Vijana wa kujitolea wanapoingia kwenye Jeshi la Kujenga Taifa huwa kuna majukumu ya msingi ambayo jeshi linafanya kuwaandaa vijana hawa, ikiwemo uzalendo, kuwajengea uwezo wa kujitegemea, kuwapa skills mbalimbali, lakini bila kusahau kuendeleza vipaji vya michezo. Vijana wanapata fursa wanapokuwa ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa kuendelezwa kwenye fani mbalimbali za michezo, sanaa na utamaduni. Kama muuliza swali wa kwanza alivyotoa preamble wakati ananiuliza nataka kuuliza swali, Mr. Muhando, Kama tunavyoona mwaka huu 2023 Jeshi la Kujenga Taifa kupitia michezo limeweza kufanya vizuri sana. Ukiangalia upande wa mpira wa miguu kwa wanawake, ligi ya wanawake ya mpira wa miguu yani Serengeti Women Premier League, timu bingwa ni JKT Queens.
Kienda kwenye championship, bingwa wa championship mwaka huu ni JKT Tanzania ambao wamekuwa mabingwa na wameweza kupanda daraja kwenda NBC Premier League. Timu hizi zote zinaundwa na vijana na askari wadogo wenye vipaji ambao wamepata fursa ya kuingia Jeshi la Kujenga Taifa. Leo hii tunaye mwanariadha kama Simbu, tutoa mfano, ni kijana ambaye amelelewa ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa baada ya kuibuliwa kipaji chake toka kule mkoani Singida. Kipaji chake kimeendelezwa, kutokana na kipaji chake akapata ajira ndani ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na mpaka sasa hivi ni mmoja wa wanariadha maarufu. Kwa hiyo hii ni namna gani Jeshi la Kujenga Taifa linajali na linayo nafasi kubwa ya kuendeleza vipaji vya vijana kwenye michezo mbalimbali. Nikienda swali lako la mwisho, ulikuwa umezungumzia nafikiri kuhusu kategori ya watoto, eh? Ulisema kategori ya watoto. Tunazo mbio za aina tatu siku hiyo. Kuna kilomita 21.1 half marathon, tuna kilomita 10, tuna kilomita 5. Na kama tulivyosema kwamba michezo hii ni kwa wananchi wote. Kwa hiyo nafikiri kwenye hii kilomita 5 vijana na watoto wenye umri fulani fulani wanaweza kushiriki kwenye mbio hizo, kwa sababu wanaweza kuja na wazazi, wanaweza kuja na walezi, lakini siku hiyo ulinzi na uongozwaji wa njia zote kama nilivyozitaja umeandaliwa vizuri. Kwa hiyo vijana ambao au watoto wenye umri miaka 7, 8, 9, 10 wanaweza kushiriki kilomita 5, basi wanakaribishwa, kwa sababu uongozwaji wa njia na ulinzi utakuwepo wa hali ya juu. Kwa hiyo hata hao wakishiriki, tunaamini kabisa wanaweza wakashiriki vizuri bila kupata athari yoyote. Kwa hiyo tunawakaribisha pia.